Ofisi ya mkuu wa mkoa. Tulifika hapa na zawadi ndogo ambazo tuliwaletea watoto hawa, zawadi za vyakula na zingine ambazo zilikuwa haziliki, nafikiri ilikuwa ni kanda mbili, sabuni, madaftari na vingine vingine, naona nasahau sasa, lakini kwa kiasi kikubwa tulileta vyakula. Ndio maana nimeuza hapa, mmekunywa chai kwa sababu nilivyowatamkia siku hiyo, tumeleta majani ya chai, tumeleta sukari, tumeleta mandazi, tumeleta nyama, mchele, walifurahi sana. Kwa hiyo siku nilipofika hapa nilipata shida hiyo kwamba watoto hawa, watoto wenye mahitaji maalum, magodoro yao ya kulalia yamekwisha. Nikamuuliza mwalimu, mahitaji yenu ya magodoro ni kiasi gani? Mwalimu akaniambia ni magodoro 24. Nikamwambia naomba size ya magodoro hayo. Akaniambia size tunayohitaji sisi ni 3 kwa 6 kwa ajili ya watoto hawa waweze kupata malazi mazuri. Kwa kweli niliguswa baada ya kuangalia magodoro wanayotumia ni magodoro hafifu. Nyumba wanayotumia ni nyumba hafifu. Vyoo wanavyovitumia ni vyoo hafifu kwa sababu si rafiki kwa hali yao. Lakini nikasema wakati serikali ikiwajengea mabweni, ikifanya na ukarabati wa madarasa, ni vema basi tuanze angalau pa kulala pawe pazuri. Wakati TBA wenzetu wakamilisha kazi, lakini angalau walale sehemu iliyo nzuri. Mara mabweni yatakakamilika, basi watahama na magodoro yao. Kwa kweli kama kiongozi, kama mzazi, niliguswa na nikachukua jukumu la kwenda kutafuta wadau. Ninawashukuru sana kampuni ya Vitafoam. Kampuni ya Vitafoam, kampuni ya magodoro iliyoko Dar es Salaam. Nilifika pale nikawaomba magodoro haya na wakanipatia, na leo hii tumekuja hapa kuwakabidhi watoto hawa haya magodoro ili angalau wapate magodoro mazuri, wakilala walale usingizi mnono. Mkilala watoto mkumbuke mwalimu aliyowafundisha kwa magodoro mapya mazuri yenye sponji nzuri kabisa. Lakini vile vile niwaombe tu walimu na walezi, magodoro haya tumeyaleta hapa shuleni, basi niwaombe tu sasa walimu, magodoro haya yatunzwe. Magodoro haya yatunzwe na tuendelee kuwaelimisha watoto wetu kutunza magodoro haya. Tuwaambie watoto wasirukeruke juu ya magodoro. Wakati mwingine wasimwage labda vyakula au chochote kwenye godoro, ili haya magodoro yaweze kuwasaidia kwa muda mrefu. Lakini vile vile tudhibiti hata upotevu wa magodoro haya, ili watoto hawa haya magodoro yaweze kuwasaidia kwa muda mrefu.